Mheshimiwa Waziri, nimepewa jukumu dogo kwa sababu wewe bosi wangu uko hapa na ndio mwenye jukumu la kuongea na kuziaga timu hizi. Mimi nimepewa jukumu la kukukaribisha, lakini naomba niseme jambo moja tu wakati nikilitekeleza jukumu hilo, na ni kwa wachezaji wetu wanaokwenda Ghana kuiwakilisha nchi hii. Ukweli ni kwamba tuko katika nyakati nzuri sana kimichezo kuliko wakati wowote mwingine. Bana, nitaka kukuita jina moja hivi lakini acha. Statistically tuko katika wakati mzuri sana, na matokeo ya jana ya klabu ya Simba ya kufuzu kuingia robo finali kwa mbwembwe kiasi kile yanafanya tuwe na timu mbili kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii kwenye hatua ya robo finali ya mashindano ya klabu bingwa za Afrika. Lakini hali kadhalika ushiriki wetu katika michezo mbalimbali ikiwemo ngumi, ikiwemo michezo kuogelea, basketball, cricket na kadhalika, sasa hivi umekuwa wa kiwango kikubwa kuliko wakati wowote, na hii ni sifa ambayo inamstahili kumwendea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamichezo namba moja, kwa kutuunga mkono na kuwezesha haya yatokee. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Hata mtendaji mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa alipokuja kuongea hapa, moja ya vitu alivyosema ambavyo nadhani mtakuwa mnavikumbuka ni kwamba tunaweka rekodi ya kupeleka wachezaji wengi kuliko washiriki wengi kuliko wakati wowote mwingine, na kwa kiasi kikubwa timu hizi zina gharimiwa na serikali. Sasa hii ni kutokana na matakwa, willingness ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba shughuli za michezo zinafanywa na yoyote ambaye ana kipaji na ana uwezo wa kuiwakilisha nchi, ana uwezo wa kushiriki shughuli za michezo kwenye jambo hilo, basi asikatishwe tamaa na tuhakikishe sisi tunaweka mkono kama wasaidizi wake ili kuhakikisha hilo linafanyika. Kwa hivyo mimi niwaombe, huku Ghana tunakokwenda tusiende kuwa washiriki. Kuungwa mkono huku na mwanamichezo namba moja wa nchi hii kunafaa kurudishiwa kwa vitendo kwa sisi kuwa washindani kule tunakokwenda kushiriki. Sawa jamani? Niwaombe mshiriki kwa nguvu, akili na mioyo yenu yote, na mjue kwamba mnaibeba bendera ya Tanzania na Tanzania iko mabegani kwenu. Mnaiwakilisha nchi hii ambayo inastahili kupata sifa nzuri kwenye upande wa michezo. Sawa jamani? Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo umeniagiza, kama mambo yataenda sawa, na mimi nitaenda kuungana na timu hizi kule Ghana ili kuhakikisha mkono wa serikali uko bega kwa bega na nyinyi mpaka pale mashindano haya yatakapokuwa yamekamilika.